Hali imekuwa hivi kwa muda wa mwezi mmoja uliopita, huku wagonjwa wakiteseka baada ya wahudumu wa afya kutelekeza vituo vya afya vya umma, hali ambayo imeendelea kuwaghadhabisha magavana. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana aliye pia gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, matabibu wanaogoma wana hadi siku ya Jumatatu juma lijalo kurejea kazini kufuatia agizo la mahakama kuu. Amesema kuwa mhudumu yoyote wa afya atakayepuuza agizo hilo la mahakama atafutwa kazi.
By next week, the number of officers who will not have reported to duty, we must advertise and replace them because there are very many who are willing to work in Tharaka Nithi County and other parts of the country.
Ni matamshi yaliyokaririwa na mwenzake wa Kilifi Gideon Mung'aro aliyesisitiza kwamba licha ya mgomo huo ni asilimia 5 pekee ya madaktari wanaogoma, huku wengine wakitoa huduma katika hospitali kuu za kaunti hiyo.
Miezi 3 kabla mgomo uanze, madaktari waliokuwa hawajavuka daraja tuliwapandisha daraja zaidi. Wale walikuwa mshahara unataka kuongezwa waliongezwa. Wale walikuwa na arrears walilipwa, mpaka wengine walilipwa zaidi, wanastahili warudishe kwa kaunti. Kwa hivyo sioni sababu yote ya daktari wa Kilifi awe katika mgomo.
Hali hiyo pia imevutia hisia mbalimbali kutoka kwa baadhi ya viongozi.
Mimi na wengineo tutakwenda Nairobi Hospital, tutakwenda Aga Khan Hospital. Je, yule mwananchi pale chini ataweza kuwa na insurance ya kufika Aga Khan na Nairobi Hospital?
Let the government sit down with the doctors and enough is enough. Wasiende kwa hiyo room kama kuna mtu anabeba ujeuri wake.
Nacho chama cha matabibu nchini kimeendelea kuwashutumu magavana kwa kuchochea mgomo huo, kikidai kwamba baraza la magavana limekosa mahususi kuhudhuria mikutano yote ya maridhiano kuhusiana na swala hilo. Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.